Majuto katika safari yake ya mwisho. Tunamshukuru sana rais wetu kwa namna ambavyo amefanya kila aina ya jitihada kuokoa uhai wa ndugu yetu. Lakini pia tunawashukuru madaktari wa Muhimbili pamoja na nje ya nchi kwa jitihada kubwa walizozifanya. Kwa namna ya pekee ni washukuru wasanii kwa namna ambavyo mara kwa mara walikuwa wanashirikiana na familia kuhakikisha kila hatua wanajipanga vizuri ili kuhakikisha ndugu yetu huyu tunaokoa maisha. Mzee Majuto amekuwa ni alama kubwa ya upendo katika mkoa wetu wa Tanga. Sisi ambao tumeachwa na hasa wananchi wa mkoa wa Tanga tumeondokewa na kipenzi chetu, tumeondokewa na icon ambayo siku zote imekuwa ni alama ya furaha, alama ya upendo, alama ya mshikamano, alama ya umoja wetu. Sote kwa pamoja tutaendelea kumkumbuka Mzee Majuto kwa namna ambavyo alivyoishi na watu bila kuwabagua, alivyoishi na watu bila kuwa na dharau, alivyoishi na watu kwa heshima na kwa upendo mkubwa. Nakumbuka Mzee Majuto, mimi nimehamia hapa, alikuwa rafiki yangu wa karibu sana. Alikuwa anakuja mara kwa mara ofisini kuongelea maendeleo ya tasnia ya sanaa, lakini vile vile alikuwa anakuja hadi nyumbani kuongelea maendeleo ya kwake binafsi na ya familia yake. Tulikaa pamoja, mimi pamoja na familia yangu, pamoja na watoto wangu, walifurahi, walicheka naye. Kuondokewa na Mzee Majuto ni pigo kubwa sisi kama familia, lakini vile vile ni pigo kubwa sisi wananchi wa mkoa wa Tanga na taifa kwa ujumla. Ndugu zangu, ombi langu ni namna ambavyo tutaendeleza yale mema ambayo Mzee Majuto alianzisha: upendo, kuendeleza sanaa, kuendeleza ucheshi, kutokuendekeza chuki, kutokudharau watu, kuheshimu watu bila kujali rika, bila kujali dini, bila kujali rangi, kuheshimu watu bila kujali umri, bila kujali makabila. Tukifanya hivyo tutakuwa tumeendeleza kwa kiwango kikubwa. Lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo tutaendeleza sanaa ya Mzee Majuto na kuifanya kama sehemu ya kumbukumbu ya maisha yetu tutakayokuwa tunayaishi.